أرباب المعالي والفضل، شيوخنا الأكارم، أئمة المساجد، أساتذة المدارس، أمهاتنا الكرامة، أيها الجمع الكريم الطيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حقا حقا. فانظروا يا ابن آدم في هذه الدنيا غربا وشرقا، ما ترى فيها أحدا يبقى. وصلى الله وسلم وبارك على الحبيب الأنقى سيدنا محمد سيد أهل التقى والنقى، وعلى آله وأصحابه ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم الملتقى. وبعد، فكلنا في غرفة الامتحان. Tumo kwenye chumba cha mtihani. Chumba chenyewe kinaitwa dunia. Mwenyezi Mungu Subhana aliitengeneza hii dunia, na sisi hatukuwa tumemuomba atutengenezee, na hakututaarifu kwamba nawatengenezea dunia. Halafu akatuchukua sisi akatuweka kwenye hii dunia, hakututaarifu sisi, hatukumuomba wala tulikuwa hatujui, na hakutuambia, akatuleta kwenye dunia yake. Lakini ajabu, alipotuleta kwenye hii dunia, kumbe akawa amepatia sana kutuleta hapa. Maana alipotuleta hapa tukapapenda na hatutaki kuondoka. Kapatia sana, au mnaona kakosea? Yoyote anayedhani Mungu kutuleta hapa kakosea, atuambie tumshauri, ataondoka leo hii, ataenda kusikojulikana. Atatuachia sisi muda wa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katuleta hapa na akapatia sana Mola wetu. Lakini tulipokuja hapa akatutangazia kama tumeletwa hapa kwenye mtihani, tuje tukae hapa. Yaqulu rabbuna huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tumekuja hapa kujaribiwa, na sote tupo kwenye chumba cha majaribio. Kijana kama mimi anajaribiwa, yupo kwenye mtihani, na mwanafunzi mdogo kabisa kama mimi anajaribiwa, yumo kwenye mtihani. Mtu mzima na wazee na waona hapa na wao bado wamo kwenye mtihani, na kina mama huku tuko nao kwenye chumba cha mtihani. Ukimuona mcha Mungu sana, na Mola atujalie kuwa wacha Mungu inshallah, na huyo mcha Mungu yumo kwenye mtihani. Na ukimuona mtu aswi barabarani, pengine mlevi wa mwisho kabisa, usimkatie tamaa, yumo kwenye chumba cha mtihani. Falkullu fi ghurfati limtihani, tumo kwenye chumba cha mtihani. Hiki ni kitu cha muhimu kutokukisahau. Anayefanyiwa mtihani akasahau kama nimo kwenye chumba cha mtihani, matarajio ya wengi ni kujua kama huyo atafeli. Ukisahau kama humu nimo kwenye mtihani, wacha mitihani ya Mungu hata ya shule. Ukiingia kwenye examination room alafu ukasahau kama humu nimo kwenye mtihani, unasubiri division 1, au sio? Ulisahau kama humu kwenye mtihani, unangoja division gani? Unasubiri kufeli. Mimi nawakumbusheni, tumo kwenye chumba cha mtihani. Kila mmoja ajipinde na kalamu na karatasi, kwa sababu yumo kwenye chumba cha mtihani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ad-dunya hulwa khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisaa.
Ila akhiri ma yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume anasema dunia hii ni nzuri, nzuri kweli, na nyie mnaiona nzuri sana. Ajabu kweli, tajiri anaona dunia nzuri na maskini sisi tunaona dunia nzuri, na wagonjwa, hata wagonjwa mahospitalini. Siku moja mzee wako akiumwa, Mola atupe afya njema inshallah, akaumwa baba yako we mpaka akateseka yeye na wanaouguza mkateseka. Nenda kajaribu kumwambia baba, umeteseka vya kutosha, mwaka wa 4 wa 5 huu umekuwa kama gari la mkaa, siku moja porini, siku moja gereji, na we siku moja nyumbani, siku moja hospitali. We nadhani umechoka mzee, unaonaje leo jioni ufe tu ukapumzike babangu, ukajipumzike. Siku ile ndo utapata radhi, siku hiyo utaachiwa radhi na ulaaniwe, kwa sababu kumbe naye anaona dunia tamu, na ugonjwa hivyo hivyo, na ugonjwa hivyo, lakini dunia bado tamu. Lakini Mola hakutuweka kwenye dunia hii tamu tufanye tutakavyo. Fanadhirun kaifa ta'malun, anaangalia Mwenyezi Mungu unafanyaje, umu kwenye mtihani we unafanyaje. Mabwana na kina mama wote mlioko hapa, dunia ni kama soko kubwa hivi. Ad-dunya kasuki al-azim, ijma' ma tasha lakin la tansa al-hisab inda al-bab. Dunia ni kama supermarket vile, duka kubwa sana, soko. Mnajua ma supermarket nyote hapa. Ukiingia supermarket, wale wahudumu wa mule dukani hawakuzuii kuchukua utakacho, bali kuna muda watakusaidia. Utaletewa na kijitorori, bana bebea humu, we tizama tunataka makatuni ya mayai, sawa mzee, weka humu. Sasa hivi nataka maboksi ya maziwa, utasaidiwa, weka humu. Ila usisahau hesabu iko mlangoni. Mlangoni hupiti, pale ndo pana mazungumzo ya ulivyovibeba. Na sie tupo kwenye mtihani, tunasubiriwa mlangoni, hatutopita, kitahesabiwa kimoja kimoja. Ayuha sada walqada, la taghtaru bihalawati alma'siyah fa inna halawataha tadhhabu wa yabqa iqabuha. Usilewe, usijidanganyike na utamu wa maasi. Maasi matamu bwana, matamu kweli. Ukipita baadhi ya maeneo unakuta wenzako wamekaa kwenye viti virefu kabisa jioni na vijisigareti mdomoni, wanakuona we kama mgonjwa. Lakini utamu ule wa maasi utaondoka. Na kuna maasi mengine utamu wake dakika 5 hazifiki, unaondoka, lakini adhabu ya yale maasi itabaki mpaka siku ya kiyama inakusubiri. Uangalie sana kipengele hiki. Wala tataasaf bimurri taa fa inna murra taa yadhhabu wa yabqa thawabuhu. Wewe usitabike na huzuni ya uchungu wa maasi. Kumwasi Mungu kuna machungu, inataka juhudi kweli. Utoke alfajiri na baridi kali, utoke tu, uchungu mkubwa sana. Una vijipesa vyako mfukoni, asiyejiweza mpe, ni uchungu tu. Lakini uchungu wa maasi huwa ule uchungu wa taa tabakia. Usibabaike na kudanganyika na utamu wa maasi, kwa sababu utamu ule utaondoka, alafu dhambi zitabaki zinadumu. Na usiteseke na uchungu wa taa, maumivu yale yataondoka na thawabu zako zitabakia. Ajabu ni hivi, 90% mpaka na 5 kwa utafiti wangu, na we unaruhusiwa kufanya utafiti, 95% ya maasi duniani huyapati ila kwa gharama. Maasi ni gharama, kama pesa huna maasi huyawezi. Na 95% ya mambo ya kheri ni bure, bure kabisa. Unaona tumeenda kusali saizi hapa, tumeenda bure, hakuna alodaiwa, si tumekwenda bure, tumerudi bure. Tumekuja hapa kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani kalipa? Tumekuja bure, tumepata thawabu hapa za bure, na muda si mrefu utaliwa wali hapa bure, hamtolipishwa hapa. Sijui sikajiandaje huyu kijana, lakini najua ni bure. Taa 95% majanan, Ni bure kumtii Mungu, ni bure, lakini kumwasi Mungu ajabu. Binadamu bwana, kulewa unalipa, kuvuta bange huvuti bure, utalipa. Ukilala na mwanamke kahaba huko si bure, utalipa. Lakini msikitini bure, istighfari bure, kumswalia Mtume Muhammad bure, kufunga Ramadhani bure, na sunna ni bure. Alafu mtu akaamua kuchagua yale ya kulipia, akaacha haya mazuri ya bure. Tupo kwenye chumba cha mtihani, msisahau hicho kitu, na kila mnachofanya na kukitamka kinaandikwa mlangoni, kuna hisabu kama supermarket vile. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.